Yes. Tumerejea tena hapa. Asante. Aretemba, sijui utakuwa uko wapi, nimeona missed call yako brother. Najua utakuwa unatusikiliza tu. Atibu Lope, nashukuru sana kwa ujumbe wako. Haya, dakika ya 36. Nilisema leo nitakuwepo na Anita wa Matonya. Na tupo naye hapa ndani ya mjengo, Anita wa Matonya. Anita, mambo vipi?
Poa.
Ina maana jina lako lilibadilika kabisa, ndio ukawa unaitwa Anita, ama wewe mwenyewe pia unaitwa Anita?
Hapana, jina lilibadilika kabisa.
Kwa hiyo ni Anita wa Matonya mpaka sasa hivi.
Yeah. Mpaka sasa hivi.
Anita wa Matonya, karibu.
Asante.
Uko vizuri?
Niko poa.
Kwenye video ulirudi nyumbani eh?
Yeah.
Maana ulimkimbia bwana Matonya. Maisha yalikuwa magumu, nini sababu hiyo?
Maneno ya watu nini, nikaamua kutoroka.
Ulimvuruga Seif Shabani mpaka akaenda kwa mganga bwana. Tukakuona bwana kwenye kichungu fulani hivi. Bwana, karibu.
Asante sana.
Nataka tuzungumze uzoefu huo wa kazi ile ambayo ilikuwa ni kazi moja tu, lakini ilikupeleka mbali.
Sawa.
Sababu mpaka sasa hivi umekuwa hivyo kwa jina hilo, lakini vile vile ukisogeza gurudumu la sanaa yako. Pia ni mwigizaji eh?
Yeah.
Bado unafahamika kama hivyo Anita wa Matonya, Anita Matonya. Unajua zamani kulikuwa na no, video vixen wana bahati hizo sometime.
Yeah.
Tulimuona Sophie wa Ameloa, Harmonize alimtoa yule dada anaitwa Sophie wa Ameloa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Nargis Mohamed alikuja hapo Zali la Mentali Vicky. Yes, lakini yeye alibaki na jina lake tu hilo. Aha. Kwa hiyo sisi bwana nataka tuzungumze experience yako hiyo ya kazi ile, lakini mpaka sasa hivi unafanya nini kwa undani zaidi? Nafikiri ni miaka zaidi ya 10 na
Maana toka mwaka 2009.
2009.
Yeah. Miaka mingi sana.
Unafikiri nini kila ukisikia wimbo wa Anita wa Matonya?
Nakumbuka mbali sana.
Unakumbuka nini?
Yaani kuna vitu vingi tu nakumbuka sababu nilikuwa bado mtoto mtoto nini.
Na jina lako wewe ni nani?
Mimi naitwa Zuena.
Zuena. Okay. Kwa hiyo matukio mengi mengi tu hivi. Sasa sisi tunataka hiyo michapo ya stories za kipindi hiko. Umbea wote ndio tuachie hapa. Mlifanya kwa siku ngapi ile video?
Tulifanya kwa siku 3.
Na ilikuwa ni wapi?
Tulifanyia Morogoro.
Ilikuwa ni Morogoro.
Morogoro na Chalinze.
Okay, Morogoro na Chalinze. Okay, ilikuwa ni karibu tu. Mlianzia Morogoro.
Tulianzia Morogoro tukaja tukamalizia Chalinze pale ninapotembea pale.
Story ilianzaje? Matonya alikuona ama Adamu alikuona? Ni Adam nafikiri eh? Alikuwa anafanya ile video.
Yaani Adamu, lakini alioniona ni Matonya.
Yes. Mliona na wapi na Matonya? Ehe. Hapo sasa. Shughuli inaanza hapo. Mlionana wapi na Bwana Sefu?
Mimi kukutanishwa na Matonya, nilikutanishwa na Hakim 5. Msanii anaitwa, yeah.
Hakim 5. Hakim 5 naye bwana, yupo kimya sana brother. Nakshi mrembo.
Yeah, yule alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo Matonya akawa anatafuta video vixen, kwa hiyo akaniambia ngoja nikuunganishe na hiyo nyimbo, mtu anaendana kabisa na hiyo nyimbo.
Ngoja nikuunganishe na PC.
Yeah.
PC fulani. PC. Oya, PC za zamani mmeziona eh?
Zilikuwa hatari sana.
Ilikuwa ni noma.
Kulikuwa hamnaga mchina kipindi hiko.
Ilikuwa mla mchina, yule mtu alikuwa ndio yule yule yani.
Ndio yule yule.
Hata makeup haikuwa kihivyo yani.
Hakuna.
Matonya akakuona ba.
Yeah, akaniona, akanielewa.
Akanambia, bana wewe utafaa wewe.
Tafaa.
Okay. Ndio akamwambia basi kuna video inakuja.
Yeah.
Na kipindi hicho ilikuwa ni umaarufu tu, ama Matonya aliweka mtonyo wa kutosha? Kwa sababu lazima bwana umefanya kazi kubwa, au kwa sababu ulionekana basi na utaka umaarufu labda pengine ama nini?
Hapana, alinipa pesa. Yeah, tulikaa chini tukaongea. Nikamwambia, nitaweza kweli? Maana sijawahi kuonekana kwenye TV yoyote. Akasema utaweza tu. Hivyo.
Ukaweza.
Yeah.
Ikawa rahisi tu.
Rahisi sana. Kwanza sijamsumbua Adamu hata kidogo.
Okay. Na zile mambo zile za ulishirikishwa script yote? Matonya kwenda kwa mganga pale nini nini?
Kila kitu.
I say. Ulisha kufanya, haukuwahi kufanya video nyingine zaidi ya Matonya? Hata baada ya Anita?
Baada ya Anita nilionekana kwenye video ya MB Dogg.
Video gani?
Natamani nikuone, si ile kufanyia Bagamoyo nilionekana kidogo nimekaa.
Lakini video si kama video vixen si kama utasikika ama utaonekana kila video. Unatakiwa utumie nafasi hiyo kujiongeza zaidi. Bila shaka utakuwa na ujumbe hapo kwa wadada sasa hivi. Unawaambia nini?
Wadada wa sasa hivi na wadada wa zamani sasa kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi kuna mambo mengi sana tofauti na sisi.
Unawapa ushauri gani?
Sina cha kuwashauri. Ila tu usitegemee kwamba ukionekana kwenye TV kwamba ndio wewe utakuwa kama ndio utapata pesa, sijui utafanya nini, unatakiwa ujiongeze. Kujiongeza sio kujiongeza kivingine. Kuna kujiongeza kujua labda kufungua biashara, kufanya hiki, kufanya hiki. Hivyo.
Unafurahia kilichokutokea katika maisha yako? Yaani ile video mpaka sasa hivi nini?
Nakifurahia kwa sababu sijawahi kuwa na skendo mbaya. Yeah.
Lakini ile video baadaye mkaunganisha nasikia na Matonya, mkawa mpo kwenye mahusiano.
Hapana, hapana, hapana.
Hata kidogo.
Hata kidogo.
Hata siku moja. Bana, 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 Anita.
Kweli. Kweli kabisa. Yaani yule ni kakaangu na mheshimu, Mimi namuitaga daddy.
Ndo zinaanzaga hivyo hivyo. Ndio mnaficha mambo yenu hapa hapo kwenye. Unamuita daddy?
Yeah.
Sasa hapo kwenye daddy tena bora hata kaka. Daddy.
Mimi namuitaga hivyo. Yule namheshimu sana.
Ni mara mwisho kuwasiliana na Matonya ni lini? Kama unakumbuka.
Nakumbuka kama wiki 3 zilizopita.
Ukamuuliza vipi mkongwe?
Yaani kuna rafiki yake alimtembelea baadaye akawa ananiongelea mimi. Akasema, namjua kweli, nipigie Anita. Anita yeye mwenyewe akanifanyia surprise hiyo kaka. Hebu ongea na Matonya hapo. Hivyo.
Mkaongea nini?
Tuliongea tu, upo kwema kwema bwana, nipe kazi bwana, nataka nicheze na mimi movie hivyo basi.
Matonya anataka kucheza movie.
Anajua anamtania tu.
Kwa hiyo anakufuatilia, anajua nini ambacho kile kinaendelea.
Yeah, anajua.
Nenda rudi, hakukuwa na ugomvi location nini nini, kitu gani unakumbuka ambacho kinakumbusha wakati mnafanya kazi ile ya kuigiza Matonya?
Yaani kwa kweli hakuna ugomvi wote, tulikuwa na amani sana sana yani. Sema tu nilikuwa msichana peke yangu. Sasa katika kubadilisha nguo pale Chalinze pale, nilikuwa na changamoto kidogo. Yaani naogopa kubadilisha afu nabadilisha kwenye gari.
Inakuwaje? Mazingira.
Hivyo basi, lakini hakuna changamoto yoyote.
Lakini ulibadili fresh.
Yaani nilibadili fresh.
Kwani hamkukutana na LJD kule? Au LJD alikuwa na pati yake tu kivyake?
Yeye alikuwa na pati yake na hisi sijui alifanyia, sijui ni Bagamoyo ile, sijui ni wapi, lakini sikukutana naye.
Kwa hiyo kwa maigizo wale haukuonana naye kabisa?
Sijaonana naye kabisa.
Na ina maana wewe ulishakuonana naye live?
LJD?
Mpaka sasa hivi?
Yaani niliwahi kwenda kwenye kipindi nilikuwa na baa yake ilikuwa inaitwa Lounge.
Kule, yes.
Nilienda tu lakini sikuwahi kukaa naye nikaongea naye.
Hata kwa hiyo hamkuongea kabisa.
Hatukuongea.
Labda akiona hapa nakumbuka kumbe wewe ni yule dada ambaye tulifanya naye.
Yeah.
I say. Lakini kuna kipindi uliojiwa ukasema home kama hawakupenda wewe ufanye hicho ambacho unakifanya. Home walitaka ufanye nini?
Nilipitia changamoto sana kwa sababu sisi kwanza sisi tuna maadili ya Kiislamu sana kwetu. Sana yani. Kwa hiyo Yeah, hatari.
Zuena tena Bi Zuena.
Kwa hiyo walipokuja kuniona kwenye TV, nakumbuka sijui nilikuwa kwenye gari vile, nilikuwa naenda kazini. Nikasikia shangazi yangu ananipigia simu, yani anafoka, anatukana hatari. Nini? Hebu angalia TBC tena. Nakumbuka Anita ilianza kurushwa TBC. Yeah. Angalia TBC, kuangalia Anita ndio inarushwa. Nilikuwa na mtihani sana hadi nikafukuzwa home.
Kwa hiyo home ulifukuzwa?
Nilifukuzwa, nikawa naishi kwa rafiki, baadaye nikaamua kupanga. Lakini mwisho wa siku ilienda ikaenda, wakaelewa kwamba sanaa sio uhuni.
Wao walitaka utoke kwenye njia gani? Uwe daktari ama uwe nini?
Si unajua tena wazazi. Yaani wazazi wetu wa zamani wanahisi kwamba sanaa ni uhuni na mtu akishaonekana kwenye TV basi atakuwa ni muhuni. Kumbe tofauti kabisa. Sanaa ni ajira hivyo.
Ulimtaja shangazi hapo. Dingi hakumind?
Hapana, mimi sina baba, nimelelewa na aunti yangu.
Una baba, ina maana humjui baba yako ama baba alifariki?
Baba yangu ashafariki.
Ukiwa mdogo sana.
Nikiwa bado mdogo.
Na mama naye alisemaje?
Mamangu hakusema chochote.
Ila aunti ambaye alikulea ndo akaanza kukuchamba hivyo.
Mtu wa dini sana.
Misingi ile ya dini.
Sana.
Akaona vipi tena huyu binti? Mbona tena miyeyusho tena? Afu amevaa suruali.
Hapo ndo ilikuwa shida sana.
Kwa hiyo ulivyofukuzwa ukaenda wapi, kwa Matonya?
Hapana, nilikuwa naishi kwa rafiki yangu.
Ulimwambia Matonya kama bwana mimi nimetimuliwa unajua brother?
Na sikumwambia, sikutaka nimwambie matatizo yangu.
Ukaishi kwa rafiki yako.
Yeah, nikaishi kwa rafiki yangu, baadaye nikapanga mwenyewe chumba.
Na hapo ndio ilikuwa safari ya wewe kuanza kuishi kivyako.
Yeah, nikaanza kuishi kivyangu lakini sikukaa sana, baadaye auntie akaniambia nirudi nyumbani, nikaendelea kurudi nyumbani mpaka nilipofikia hatua ya kuolewa.
Baadaye ukaolewa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umeolewa hapo?
Nimeolewa.
Wacha shosti. I say pole bwana kwa changamoto hivyo.
Asante.
Sasa kwa kile ambacho kimetokea utafikiri mtoto wako naye utasupport afanye kama ulivyofanya ama naye utamfokea kama auntie alivyopokea?
Mtoto wangu mimi nitamwacha afanye kile ambacho yeye anapenda, siwezi kumpangia kwa sababu mtoto ana kipaji chake. Kuna mwingine anapenda kuimba, kuna mwingine anapenda mpira, kuna mwingine anapenda kila kitu. Yaani nitamwachia anachokipenda.
Auntie yupo mpaka sasa hivi?
Yupo.
Lakini sio kama alikusema kwa ubaya, sio kama unamchukia mpaka sasa hivi. Unajua alikuwa na maana yake kwa kipindi hiko, alikuwa sawa kabisa.
Hapana. Alikuwa sawa kabisa. Kwa sababu kipindi hiko unajua tulikuwa hatuna hata hizi simu za iPhone sijui nini, tulikuwa na visimu vile vidogo. Kwa hiyo hakuelewa mbeleni kutakuwa na nini. Kwa hiyo alikuwa ananiweka kwenye mazingira mazuri. Yeah.
Lakini sasa auntie je, angekuwa ndo sasa hivi ingekuwaje? Sasa angefoka mpaka apasuke.
Angeniua kabisa.
Angefoka mpaka apasuke. Maana sasa hivi mambo yamebadilika. Mbona kwenye mavazi yani imekuwa ni shida kabisa.
Yamebadilika sana. Yeah. Video sasa hivi ni hatari sana.
Mtu akitaka kufanya naye kwenye video tena utakubali?
Jamani, nahisi kama nishakuwa mtu mzima.
Kwani hakuna party za utu uzima?
Akijitokeza tutafanya. Yeah.
Okay. I see. Sawa bwana, at least tumepata hiyo experience ya hicho ambacho kilikuwa kimetokea kwenye Anita. Wimbo ulikuwa mkubwa sana ule.
Sana.
Ulikuwa ukikatiza mtaani Anita.
Anita, yeah. Muda mwingine unaogopa hata kupanda daladala.
Unaona lishai kila mtu Anita.
Nahisi Anita ndo ingekuwa kipindi hiki sasa hivi, da, ilikuwa hatari sana.
Ingekuwa ni balaa. Sema naye ungechatuka, ungeenda nao sawa kipindi hiki.
Wapi?
Ungechatuka vile vile ungeenda nao sawa tu kama
Uislamu mwingi sana.
Uislamu mwingi sana. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini Anita? Upo wapi? Maana niliona picha picha hivi nikaona kumbe unaigiza naye, eh?
Yeah.
Upo hapo tu ama una vitu vingine vile vile unafanya?
Mimi sasa hivi ni producer, natengeneza movie zangu. Pia ni mkulima. Nimejiwekeza sana kwenye kulima, kilimo.
Unalima nini wewe sister du kabisa unalima? Mikono haina hata sugu.
Silimi mimi, wanalima watu.
Au unasimamia?
Yeah.
Au ndio iko kilimo cha kutuma hela?
Hamna, naenda mwenyewe shamba kabisa.
Watu wanapigwa iko unajua kilimo cha matikiti sijui nini.
Hamna, hiyo naenda mimi naenda mwenyewe kabisa, nakaa hata wiki nini.
Shamba lako liko wapi?
Liko njia kama unaenda Sadani.
Kama Sadani. Na unalima kitu gani?
Mimi nalima muhogo na mahindi.
Okay. Kwa ushawahi kuvuna?
Nishavuna.
Miogo ya kutosha? Na mahindi nini fresh?
Fresh kabisa.
Na bado shamba linaendelea kulima?
Linaendelea.
Unaona unataka kuwekeza huko uwe mkubwa huko eh?
Ya, napenda hata ikiwezekana hata nyumba nijenge huko huko kabisa. Maana napapenda sana kule. Pametulia.
Ukae shamba huko.
Yeah.
Kuigiza vipi sasa?
Kuigiza naigiza kama kawaida.
Okay. Maana mimi namba yako nilipata kwa mshikaji mmoja kitaani. Aliwahi kuwa anaigiza.
Yeah, tulicheza naye tamthilia moja hivi, alicheza mimi kama mama yake. Mama yake mama wa kambo.
Mwamba fulani hivi bwana, boda boda fulani, piga piga story hivi na mshikaji ni maskani. Tukagusia hapo. Bwana mimi namba yake nikasema unayo, hebu nipasie kwanza nimcheki huyo shosti tubonge hivi ba story.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa hiyo kuigiza unaendelea, lakini nguvu kubwa sasa umeiweka kwenye kilimo.
Kwenye kilimo. Yeah.
Okay. I say, safi sana, hongera, hongera sana kwenye mishe zako hizo.
Asante.
Biashara yako ya popcorn umeacha?
Yeah, nimeacha.
Mbona hujatuambia kama hiyo unaifanya au unajua unaifanya kama hatujui, unafikiria hatujui sisi? Uliuza popcorn.
Yeah, muda kweli. Niliuza pale Sinza nyumbani kwetu pale. Muda sana.
Kwa shangazi.
Yeah.
Kwa nini umeacha?
Sijaacha, sema tu vitu vinakuwa vinabadilika. Unaona nilianza kwenye popcorn, sasa hivi nikaja kwenye movie, sasa hivi niingia kwenye kilimo hivyo. Lakini mashine zipo.
Mashine zipo nini? Unataka usaidiwe nini kwenye kilimo labda? Ama ni sawa tu unaona fresh unategemea hizo hicho hicho kinachotokea?
Kwenye kilimo kuna vitu vingi sana natamani kusaidiwa. Basi tu, ila ndio hivyo.
Movie gani ambayo uliwahi kufanya?
Movie niliwahi kufanya movie inaitwa Mwalimu Nyerere, nimefanya na Steve Nyerere.
Steve Nyerere.
Nimecheza movie inaitwa Jeraha la Moyo, nimecheza na Cloud. Na movie ya kwanza kabisa nilocheza, kuna movie ilikuwa inaitwa Mahabat, mambo ya Kihindi Kihindi ya Musa Banzi, ya.
Wacha Mahabat.
Yeah.
Ndio ilikuwa movie ya kwanza kabisa.
Ya kwanza nimeanza kucheza.
Na Musa alikuona?
Yeah, Musa
Nafikiri alichukua uzoefu wa kwenye kuigiza kwenye ile video ya Matonya.
Yeah.
Akasema hebu twende tufanye na huko.
Akasema naomba tufanye kazi, tukaenda kufanya Kigamboni vizuri.
Unafikiri kuna haja ya kwa maisha hiyo ambayo ukiangalia kilimo na mambo ya kuigiza, nguvu kubwa utaweka wapi?
Nguvu kubwa nitaweka kwenye kilimo.
Kule kama unafanya kama kwa sababu ni sanaa hiyo, lakini si kama kunalipa kihivyo, eh?
Sio. Sana sana tu natengeneza movie zangu, nasubiria soko basi nizipeleke.
Kwa sasa hivi kuna movies zipo jikoni.
Nimetengeneza movie kama 8 hivi.
Movie kama 8.
Ambazo ninazo tayari.
Na watu hawajaona.
Bado hazijaonekana, hazijachukuliwa na channel yoyote ile.
Na mbona sasa kama ukiwa kama producer hizo movie 8 zote? Yaani ukiwa kama producer na mwigizaji ndani pia.
Mimi mwenyewe pia naigiza hapo hapo.
Si ndio kwenye hizo hizo 8?
Yeah.
Hizo hizo 8, yani wewe upo kama producer lakini vile vile ndani umeigiza.
Nimeigiza.
Na haujazitoa sehemu yoyote.
Bado.
Nini unasubiri? Maana movie 8 unajua ni nyingi sana.
Nasubiri dirisha lifunguliwe. Yeah.
Na ni movies ama series hizi?
Ni movie.
Sasa unapishana na wakati?
Bado sijaona soko, sijapata soko bado, ndo nahangaika kutafuta soko.
Sasa soko litakufuata wewe? Soko litakufuata Anita?
Tunaangalia, sijajua bado ni medium gani imechukua, ina nani inachukua hizo movie bado. Sijajua TBC kama mnachukua labda.
Hujajua Kama tunachukua ile ulete mzigo hapo.
Kama soko Niwaletee mzigo jamani.
Lakini vile vile Anita bana, wewe tukaona mapicha picha vile vile bana Anita, karibu unahitaji wewe unafanya biashara nyingi bana wewe Anita.
Hapana.
Hii sio yako, haikuwa biashara yako ya nguo?
Ya, kwa online nafanya biashara ya nani, night dress.
Night dress.
Yeah.
Nguo za kuvaa usiku. Za Musa Banzi. Mahabati. Za Mahabati. Ulikuwa unaenda kwenye movie nafikiri bila shaka hapa ilikuwa location hiyo. Unakumbuka hii picha?
Hapo nilikuwa naenda kufanya tangazo la Vodacom.
Ulikuwa unaenda kufanya tangazo wewe.
Yeah. Haki ya Mungu mimi mpeke chunwaje. Hilo ni tangazo la Vodacom hilo.
Tangazo kumbe. Kumbe mambo yako mazuri, hadi kampuni kubwa kubwa hizo.
Kidogo Mungu anasaidia.
Anita. Na hao ni watoto wako kweli ama uli jokes tu?
Hapana, hao nimecheza nao kama watoto wangu kwenye tangazo.
Kwenye tangazo eh? Okay. Kukaa karibu na wasanii nini, haujawahi kushawishika kutaka kutia hata verse moja hivi? Maana kwenye ule wimbo Anita ungepiga wewe mule ndani. Kama vipi? Au ukutaka kushawishika hivyo?
Sikushawishika kwa kweli kuimba. Bado sina sauti ya kuimba.
Au umejijua mwenyewe kwamba wewe hauna?
Yeah, yani siwezi.
Haiwezekani hata wafozi vipi?
Siwezi.
Uwezi. Okay, sasa unapatikana vipi kwa mitandao yako ya kijamii Anita?
Hivyo hivyo Anita Matonya.
Anita Matonya.
Yeah.
Sawa, mimi nataka nitoe fursa hapa kwa ambao wanatusikiliza wapige simu wabonge na wewe hapa kwenye 0738336931.
Sawa.
Piga simu sasa hivi uweze kuzungumza hapa na Zuwena au Anita au 0738336932. Bado mwenyewe unapenda kuiangalia ile video ya Anita au hupendi kuiangalia sana? Anita, unapenda kuiangalia ile video?
Napenda kuiangalia na ninayo kabisa, naonyesha inani kwenye simu yangu.
Kwa hiyo ni kitambulisho kile.
Yeah.
Kwamba bwana mimi ndo Anita unaniona? Sawa, ngoja basi tubonge basi na raia hapa kidogo.
Sawa.
Kwenye line, mambo vipi?
Mambo safi.
Ngoja tupunguze kidogo sauti. Mambo vipi?
Mambo safi. Kwema hapo studio?
Kwema kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi ndugu yangu?
Ongea na Daniel kutoka pande za Arachuga huko. Arusha.
Arachuga Arusha.
Yeah, Arusha moja hiyo.
Tuko na binti hapa anaitwa Anita.
Anita wa Matonya.
Eti, umekumbuka nini mzee wangu?
Bwana, nimefurahi sana. Kwanza nilikuwa naoga, nilipofika hapo nikakuta hiyo nyimbo inapigwa. Ikabidi kwanza nisitishe kwanza swala la kwenda kupiga piga mafuta hapo. Ikabidi niongeze kwanza sauti ya redio, maana wimbo yani naupenda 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 sana.
Okay, unamwambia nini binti huyu?
Bwana, mimi naona kama ni disappoint kama wanasanaa tunaopenda muziki. Ana kipaji sana, ana kipaji. Yaani nashangaa kwa nini hajaendelea kuwa video vixen.
Kama alipotea hivi, kama ameibuliwa upya eh?
Yaani kapotea, ni sijui mmeenda wapi mkaenda kumchimbua yani. Kama surprise fulani hivi ujue.
Basi yupo bwana Anita bwana. Almost yupo vile vile fulani. Hatujamuona akisimama tuone maringo yake ni yale yale alivyokuwa Chalinze.
Na dunia hii sasa teknolojia sasa hivi. Mimi naona kama natural siku zote is the gold. Yaani natural ni gold kabisa yani. Yaani hawezi akapoteza ubora wake. Tena sasa hivi akiwepo. Mimi nitaua sana kwa sababu kuna wasanii fulani hivi naona akiingia kwenye video zao anaweza akafiti sana yani. Kwa mfano kama kuna nani ngoma fulani za Mbosso vile.
Za Mbosso.
Mbosso anaweza akaingia kwenye video ya Mbosso au hata Doga Clay anaweza akafiti sana kwenye katika wasanii kama wawili hivi mimi nikiona hivi.
Kwa hiyo Anita arudi tena.
Aise, tunamuomba arudi dada yetu. Yaani arudi, tunamtamani, tumemisi sana.
Asante.
Wala poa mwanangu, hapo ya Chuga hapo.
Ai, haina mbaya, pamoja.
Pamoja sana. Bwana muuni alikuwa anaenda zake kuoga, aliposikia wimbo akatulia, aje paka mafuta kwa ajili yako.
Asante, nashukuru.
Anataka urudi tena. Unakumbuka ulikuwa darasa la ngapi ama ulikuwa form ngapi kipindi hiko?
Pale nilikuwa form 2, lakini niliacha shule kwa sababu tu ya mambo ya kifamilia.
Au ndio hiyo ulivyofukuzwa tena kabidi shule tena ndo basi?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo hukumalizia form 4.
Kumaliza.
Kwa hiyo Anita imekutoa lakini imekusababisha vile vile kukutoa kwenye reli nyingine.
Kweli.
Na pale ulikuwa form 2 pale Anita. Wewe unasoma shule gani ulikuwa umesoma?
Nilikuwa nasoma Makongo.
Makongo. Bana, kwanza hapo shule napo ilikuwaje mwitikio wake?
Ilikuwa hatari sana. Yeah.
Stado wewe. Na kipindi hiko Makongo yenyewe inatoa watu kwa vichwa pale.
Kuna vichwa.
Yaani mastar wengi sana wapita pale Makongo. Kwa hiyo ulikuwa ukipita pale yule ndo Anita.
Anita, Anita aibu.
Hadi aibu. Walimu wakukusumbua hivi?
Hapana.
Anita. Na before, kabla Anita ilikuwa kuna Vaileth ya Matonya, eh?
Yeah.
Ushakutana na Vaileth naye?
Vaileth sijai kuonana naye.
Hujai kuonana naye.
Lakini kuna watu wengi wananisumbua, unakuta Anita, huyu Anita ishakuwa South Africa, ishaishi South Africa, wanamfananisha mimi na Vaileth. Niambia jamani, mimi sijai kukanyaga hata South Africa.
Kwa sababu Vaileth aliwahi kuishi huko, ilivyosemekana.
Yeah. Nasikia anaishi huko sijui.
Okay, kwa hiyo anakuchanganya kati ya Vaileth na Anita.
Anita.
Okay. Bado tuna Bi Zuena hapa aka Anita Matonya. Mambo?
Ya, fresh baba, inakuwaje pande za studio?
Sasa punguza sauti basi ya redio hivi naona.
Hamna tatizo blaza, nimesogea mbali kidogo.
Unaitwa nani mwanangu?
Sawa bwana, sauti sio mwingine, hii sauti ya Yasin Mgona, anapatikana Kisaki Nyarutanga blaza, pande za Morogoro hapo.
Morogoro moja hiyo.
Morogoro moja blaza.
Na unajua Anita ilirekodiwa Morogoro kwa video.
Ya blaza, nalijua kabisa hilo.
Unataka kumuuliza swali gani hapa ama una jambo gani la kuzungumza na Anita?
Ya, huyo dada Anita huyo. Bwana, mimi namuombea bwana safari njema kwenye maisha yake, kutokana na dada yuko vizuri sana, sema kae sana kimya ujue. Tuna mind sana huyu kwenye game baba. Yeah.
Haina noma ndugu yangu, pamoja sana.
Pamoja sana brother Mjengoni. Yasin Mgona na achia line kaka mkubwa.
Haya, nakubali. Na yule bibi ambaye ulikuwa umeigiza naye kama mama yako kwenye video yuko wapi?
Yule tulimkuta huko kwa Morogoro.
Mkamalizana naye pale?
Hata yule mzee pia.
Yes, mzee. Na bana, Anita nani Matonya pale kuna pikipiki ni mzee ndo alikuwa kwenye baskeli eh?
Mmoja hapo alikuwa kwenye baskeli. Matonya ndo alikuwa anakufuata pale kijiji pale.
Matonya ndo alikuwa kwenye baskeli. Yeah.
Tanga kapagawa kabisa. Si mchezo. Kwenye line mambo vipi kwenye line?
Na kweli mwanangu mpaka nani?
Tozi Shaibu. Vipi bwana?
Mwanangu, kuna kipande kimoja mwanangu umenisisimua.
Kipande gani kwa mwanangu?
Umemwambia Anita kwamba Sister Du wa zamani, yani ukamsifia sana pisi.
DJ Manywele huyo ndo kasema niseme hivyo.
Unajua mwanangu wewe jambo dogo kabisa wewe. Sasa bwana, mimi nataka nimuulize Anita kwanza katika upande wa wazazi. Yeye anasema shangazi baada ya kufanya ile video shangazi alizingua. Yeye sasa yeye anawashauri nini mashangazi ambao kama walimzingua kama alivyozingua yeye, mwisho wa siku akaondoka nyumbani, mambo yakavurugika. Anaongea nini na wazazi ambao wanaamini kwamba sanaa ni tabia mbaya, sanaa ni uni? Hiyo tu mwanangu.
Haina noma. Shaibu Kaskazi kutoka Kibaha hapo. Ameuliza hivyo, unaambia nini wazazi ambao wana hofu na hizo sanaa kwa watoto wao?
Mimi nawashauri wasiwe kama wazazi wengine. Yaani sanaa sio huni, sanaa ni mtu mwenyewe jinsi unavyojiweka. Ya sanaa ni kazi. Unaona sasa hivi watu wanapata ajira, watu wanaishi kwa kupitia sanaa. Ni wewe mwenyewe tu jinsi unavyojiheshimu. Unaweza ukafanya video lakini ukajiheshimu, na mwingine anaweza asifanye video lakini akafanya mambo ya ajabu.
Shule uliacha kwa sababu ya tatizo hilo ama ulifukuzwa shule pia wewe baada ya kujifanya ni mwamba? Kujifanya kama wewe ni ndio sister du. Wewe utakuwa ulifukuzwa shule wewe Anita. Sema ukweli wako.
Imepita hiyo.
Kwa hiyo ulifukuzwa.
Yeah.
Kwa nini ulifukuzwa? Kwa sababu ndo ulileta ustar?
Si ndio ustar tena.
Kwa hiyo darasani ukawa uendi. Anita, kumbe ulifukuzwa shule. Ulikuwa uendi darasani, si ndio?
Siku moja moja nilikuwa, yani kuna vitu vilikuwa vinanikwamisha kwa sababu pia kipindi kile nilikuwa napata pata, pia nahisi ni akili za utoto. Nilikuwa napata pata interview nini.
Unavimba hivi.
Kikavimba.
Shule uendi.
Yeah, ila nalilaumu sana hilo.
Unajilaumu eh?
Yeah.
Na unatamani ungewezekana urudi tena shule.
Nitarudi, na imani nitarudi.
Sasa unaanzia wapi? Form 2 ama unaanza form 1?
Naweza nika sababu kuna ile kusoma miaka miwili unapata cheti cha form 4.
QT nini? Cha form 4.
Yeah.
I see. Kumbe shangazi alikuwa na maana.
Yeah, alikuwa na maana sana.
Nafikiri alikuwa anajua kichwa chako. Kwenye line.
Hello studio.
Salama kabisa, unaitwa nani?
Anaongea na Ima Mang'ati kutoka Bagamoyo.
Ima kutoka Bagamoyo. Kwema kabisa.
Kwema huko studio hapo.
Leo nimeacha muulize wenyewe maswali hapa. Anita yupo ndani ya mjengo hapa.
Dada Anita hapa nampa zake. Ni kwamba anatukumbusha mbali sana dada Anita kwa nyimbo yake hiyo nilipiga hapo. Ndio namuelewa, cha msingi hapa arudie tena angalau hata nyimbo moja tu atukumbushie kuwa yeye yupo pia kwenye game.
Yeah, sawa, inshallah.
Haya, pamoja sana. Bana, yani watu wanafikiri kwamba pengine hata kama ule wimbo labda uliutunga wewe hivi.
Kama niliimba hivyo.
Yes. Kwa hiyo hawajui kwamba nani sasa akusababishie wewe urudi tena kule, msanii gani yani ambaye wewe mwenyewe uvae, kwa sababu wewe mwenyewe uliuvaa lakini wimbo nao ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo pengine hata usingekuwa wewe, angekuwepo mtu mwingine yoyote, angekuwa tu Anita kama ulivyokuwa wewe hivyo.
Ulikuwa ni mkubwa sana. Yeah.
Yes. Na unaangalia nini? Ujumbe wa wimbo ama ni kiasi tu cha malipo basi utafanya tu wimbo utaigiza?
Mi wimbo niliupenda pia. Kwa ujumla wimbo niliupenda sana.
Na wimbo uliusikia wapi?
Kabla ya nani ya shooting, aliniletea kwanza nikaisikiliza, nikajaza, yani nitachezaje script nikaandikiwa, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Yes, yeah. Na uliusikiliza ukiwa wapi? Geto kwa Matonya?
Hapana, nikiwa kwetu, kwangu.
Matonya alikuja nyumbani kwenu? Maki hapo ulikuwa kabla hujafukuzwa hapo nyumbani.
Yaani hii nyimbo aliniita, nilikuwa natoka kazini. Hakimu akaniambia tukutane sehemu fulani, tukafika pale nikaisikiliza kwenye gari.
Wewe ulikuwa unatoka kazini form 2, ulikuwa unatoka kazini na form 2. Kazi gani Anita?
Nilikuwa na mishemishe zangu tu, akaniita akaniambia njoo kwenye gari, nikaenda kwenye gari nikaisikiliza kama lisaa hivi, aliniacha kwenye gari nikaisikiliza.
Akaniambia hapo umeshaelewa? Nikamwambia nimeshaelewa.
Na wewe Hakimu ulikutana naye vipi? Maana unaonekana ni ulikuwa ni una ushikaji na wasanii. Hakimu naye alikuwa wa moto kipindi hiko.
Hakimu alikuwa rafiki yangu sana. Kipindi hiko Sharobaro nilikuwa ni marafiki zangu sana yeye.
Sharobaro Records.
Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa hivyo.
Okay. Sawa basi. Ya, una kitu kingine cha kumalizia hapa pengine?
Sina cha kusema. Kama kuna msanii yote ambaye anaweza fanya kazi na mimi basi anakaribishwa. Maana naona mashabiki wanahitaji sana nirudi.
Watu wanataka kukuona tena.
Yeah.
Sasa hivi watu wakitaka kukupata na kupataje? Labda kwenye mitandao uko unatumia jina gani?
Anita tu, Anita Matonya.
Anita Matonya. Pengine wako wengi, haina utofauti. Ni hiyo Anita Matonya.
Hilo hilo tu, Anita Matonya.
Tutakutana na wewe pale, mtabonga mengineo.
Yeah, Facebook Zuena. Zuena Musa.
Zuena Musa. Na mama hivi yupo?
Yeah, mamangu yupo.
Okay. Bas kila laheri.
Asante.
Yes.
Nashukuru.
Na Mungu akubariki sana Anita.
Asante.
Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.